Ndugu mpendwa mtazamaji wa televisheni pendwa kabisa Habari Maalum TV, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi bora kabisa, kipindi cha Darasani, kipindi ambacho kinakupa uelewa na kutanua ufahamu wako juu ya mambo ya dini, imani na Biblia, ambacho mwaka jana tumekuwa tukiendesha kila wiki mara moja, na huwa kinakuwepo Jumatatu kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 4, na utaratibu haujabadilika. Kama ilivyo leo Jumatatu ndivyo ambavyo tunaendeleza kuanzia sasa hivi saa 3 mpaka saa 4. Karibu sana. Jina langu naitwa Mwalimu Samueli Charles Mbeti. Karibu katika kipindi hiki na Mungu akubariki. Na tunafanyaje? Tunapokea maswali kutoka sehemu mbalimbali kwa watazamaji wetu ndani na nje ya nchi. Hayo ndio tunayoyafanyia kazi hapa studio, na tunapokujibu unaruhusiwa kuongeza swali iwapo kama labda haukufurahishwa ama haukuelewa, lakini ni vizuri pia ukawakaribisha na wengine waungane pamoja na wewe. Amen. Na namna gani ya kutufikishia maswali yako? Tuna namba hapa ya studio ambayo ni 0758 75 39 39, 0758 75 39 39. Na leo mtu atakayetufungulia kipindi chetu pendwa cha Darasani ni Janeti kutoka Ifakara. Yeye anasema, je, binti kuolewa na kijana wa dini nyingine kuna madhara gani? Janeti anauliza kwamba binti kuolewa na kijana mwenye dini nyingine kuna madhara gani? Ndugu mtazamaji, kila kitu ambacho Mungu amekataza kinakuwa kina madhara. Tangu zamani kulikuwa na dini tofauti tofauti, lakini Mungu aliwataka wana wa Israeli ambao ni taifa lake wasiolewe na mataifa mengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna imani sahihi na imani potofu. Sasa mtu anapokuwa hayuko kwenye imani sahihi akamuoa ama kuolewa na mtu wa imani sahihi, manake kuna mawili, yule mwenye imani sahihi akavutwa akaharibiwa, na mara nyingi ni hivyo, Mungu alizuia kwa sababu hiyo. Sasa tuangalie majibu ya Mungu kwenye Biblia zetu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Tasoma hapa Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti na wa mataifa Bwana alowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wao wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Kwa hiyo hapa tunaona mfano, niseme mfano mzuri, mfano mbaya. Huyu Sulemani alikuwa mfalme, amepewa kuongoza taifa la Mungu. Bila kurejea Mungu alisemaje kuhusu swala la mahusiano, yeye akaamua kuoa wanawake tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti ambayo Bwana alikuwa amezuia kwamba taifa la Israeli wasiingie. Yani kuingia maana yake ni kwenda kuoa ama kuolewa. Na umeona? Na nini kilitokea? Biblia inasema kwamba moyo wa mfalme Sulemani ukageuzwa, akafuata miungu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dada Janeti, jibu lako ni kwamba madhara yake ni kwamba unaweza ukavutwa wewe.
Yaani wewe muoaji ama muolewaji, unapoolewa na mtu wa imani tofauti, kuna hatari ya kuvutwa. Na hii sio sisi wachungaji tumesema, isipokuwa ni Mungu amezuia. Lakini tuangalie mstari mwingine hapa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Kwa hiyo unachotakiwa kujua mtazamaji wangu ni kwamba hata kwenye ishu ya mahusiano imani inahusika. Usioe wala kuolewa na mtu asiye wa imani yako. Hii sio kwa mujibu wetu sisi wakuu wa dini. Ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Haya ni maagizo ya Mungu. Bila shaka dada yangu Janet kutoka Ifakara utakuwa umeelewa kuhusiana na swala la kuoa ama kuolewa na mtu asiye wa imani yako. Tutaenda kuangalia swali la pili ambalo linatoka kwa hapana, kumbe Janet aliuliza maswali mawili. Anasema swali la pili, anasema je, kutumia rushwa kupata kazi au kitu fulani ni vibaya? Janet ana swali la pili, anasema kutumia rushwa ili kupata kazi au kupata kitu fulani ni vibaya? Sasa kama ambavyo nimesema, sisi majibu tunaweza tukatoka kwa uzoefu wetu ama kwa hasa hasa kwa kutoka kwenye neno la Mungu. Tuangalie tena kwenye kitabu hiki cha Methali sura ya 17 mstari wa 23. Methali 27:23. Kitabu cha Methali 27:23. Okay. 27:23. Methali. Okay. Kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 23. 17:23 panasema hivi: asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu. Sasa Janet alikuwa anauliza, anasema hivi kutoa rushwa ili kupata kazi ama kupata kitu fulani ni vibaya? Sasa Biblia ndio inatujibu kwamba asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu. Kwa hiyo kumbe kutoa rushwa ni kitendo kinachofanywa na watu wasio haki. Umeona? Kwa mtu mwenye haki, mtu mwenye msimamo wa kimungu hawezi kutoa rushwa. Yaani rushwa haiwezi kumfanya mtu apate kitu fulani. Hapana. Kwa mfano kupata kazi, kinachokufanya upate kazi ni sifa.
ulionayo. Ni kweli kwa sasa hivi kumekuwa na changamoto kwamba kuna mahali unaweza ukaenda kuomba kazi, watu wakataka rushwa ya pesa ama rushwa ya ngono, kwa sababu kuna rushwa nyingi. Mtu anasema ukinifanyia hivi mimi nitakufanyia hivi, hiyo ni rushwa. Lakini Biblia inatuambiaje? Asiye haki hutoa rushwa. Kwa hiyo kutoa rushwa inakutenga mbali na haki. Lakini pia tuna mstari huu wa Kutoka sura 23 mstari wa 8. Kutoka 23:28. Kitabu cha Kutoka 23:28. Mpaka 30 anasema hivi. Sorry. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 8. Okay. Mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao wanaoona na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Kwa hiyo rushwa inapotolewa, lengo lake huwa ni kupoteza haki ya mtu. Maana yake kama mtu rushwa ili apate kazi, ni kwamba huyu mtu hana sifa ya kupata kazi, lakini kinachomfanya apate kazi ni hiyo rushwa. Fikiria labda mtu ni daktari lakini hajafuzu kuwa daktari, ila pesa inamfanya apate kazi. Niambie, huo udaktari wake, hiyo kazi, hizo tiba atakuwa anafanyaje? Kwa sababu hiyo kazi ameipata kwa kutoa pesa. Kwa hiyo Janeti, swali lako la pili ulitaka kujua kama kutoa rushwa ni vibaya. Ni vibaya na imezuiliwa na Mungu. Usitoe rushwa wala usipokee rushwa. Na ni ishu ya kujitahidi kiukweli. Usipojitahidi utatoa ama utapokea. Kwa mfano, sio tu kwa anayetoa, hata kwa viongozi ama watu wenye nafasi zao, wanapokuwa na tamaa ya pesa, wanaweza wakachukua pesa kutoka kwa watu ambao hawana sifa ya kupata nafasi fulani, na kadri wanavyowapa watu wasio na sifa ndivyo wanavyozidi kuharibu hizo kama ni taaluma. Kwa mfano, labda tumewaajiri walimu ambao hawana sifa kwa sababu tu wametoa pesa, tunawapa kazi, manake taaluma inashuka. Kama ni madaktari, manake tutaua wagonjwa na kadhalika na kadhalika. Labda mtu anaomba kazi ya udereva, hana sifa ya kuwa dereva, anataka kusafirisha watu kupeleka mikoani, anabeba watu wengi, tunampa kazi tu kwa sababu ametupatia pesa. Kinachotokea ni kwamba atasababisha ajali na tutapata hasara kubwa sana. Asante sana dada Janeti. Na sasa tuende swali, tuende kwa muuliza swali wa pili. Huyu ni Geoffrey Pangani wa Katavi. Yeye anasema, je, kuhama kanisa na kuhamia lingine ni vibaya? Kuhama kanisa, kuhamia kanisa lingine ni vibaya? Kwanza tunaposema kuhama, watumishi wa Mungu na wewe mtazamaji wangu, kuhama huwa kuna sababu. Mtu anapotaka kuhama kutoka nyumba moja kwenda nyingine kuna sababu, na mara nyingi huwa sio sababu nzuri. Aidha nyumba yangu naanza kuona kwamba hii nyumba ni ndogo, kinachosababisha ni hame ni kwa ajili ya huo udogo, au wamepandisha kodi. Naposema nahama Tanzania, kuna sababu za kusema ni hame. Kwa hiyo mara nyingi kuhama huwa kuna sababu. Kwa hiyo Geoffrey anauliza kwamba kuhama kanisa kwenda lingine ni vibaya? Sasa tutaangalia ubaya unakuja tu pale kutokana na sababu inayokufanya uhame. Kwa mfano, Ulikuwa unaishi Tabora, sasa makazi yako unahamisha Shinyanga. Kwa vyovyote utahama kanisa lako ambalo ulikuwa unasali kwa wakati huo, itabidi utafute lingine huko huko Shinyanga unakoelekea. Lakini kuna ile hali ya kuhama hadi dhehebu, kwamba mtu ulikuwa unasali labda FPCT Tabora, umehamia Shinyanga, unaenda kutafuta kanisa lingine, huko nako ni kuhama. Sasa unataka kujua kama ni vibaya. Mimi nimesema inategemeana na unahamaje, nini sababu ya kuhama kwako. Tuangalie labda neno la Mungu kidogo kwenye Zaburi ya 133. Mungu anafurahia sana watu kukaa pamoja Bwana, na si kuhama hama na si kutawanyika. Anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen. Kwa hiyo kuhama sio kitu kizuri, labda kama tunahama kwa mafanikio. Umeona kwamba ulikuwa unakaa mkoa fulani, sasa unahamia mkoa mwingine. Lakini na penyewe ukihama, si utafute kanisa lako? Labda ikitokea kwamba hilo kanisa mahali ambako umehamia halipo. Mimi kama mwanadini pia huwa natamani nikihama kutoka mkoa fulani kwenda mwingine nikatafuta dini yangu. Hapo nakuwa nimehama makazi, sijahama dini, sijahama kanisa. Umeona? Kwa hiyo kuhama inategemeana na sababu za kuhama. Kuna wale ambao wanahama makanisa kutokana na vurugu, kwamba hapa imeonekana kuna vitu fulani vinafanyika hajavipenda. Lakini na penyewe si utafute. Kwa mfano labda ni FPCT. Mimi natolea mfano kwa kanisa langu kwa ajili ya usalama tu, kwamba ni vizuri kusema labda kanisa unalosali. Mimi labda nimekwaruzana na mchungaji wangu mahali hapa. Kama nitahamia Kinondoni, si nitafute kanisa la FPCT Kinondoni ndio niwe nasali huko. Kwa nini nihame hadi kanisa? Kwa nini nihame hadi dhehebu? Kwa hiyo kuhama eneo ni jambo moja na kuhama kanisa ni jambo lingine, lakini pia zaidi sana mtu anapohama dhehebu tunaangalia kwa nini umehama. Kwa hiyo nimekujibu kwa kwamba Mungu anapenda sana tukae pamoja. Kwa hiyo kama unahama unaenda mahali fulani, angalia kanisa lako. Na kama kuna sababu za msingi ambazo unaona zinakufanya uhame sehemu fulani, basi hamia kwenye kanisa lako ambalo liko tofauti na hapo ulipokuwa kwanza. Kwa sababu kama ulikuwa unakwaruzana labda na waimbaji sehemu fulani, basi nenda sehemu nyingine, lakini kwenye kanisa lako hilo hilo. Mungu akubariki sana Bwana Geoffrey. Na twende kwenye swali la tatu. Swali la nne. Ilikuwa swali la tatu la Geoffrey. Swali la nne ni la Salum Abdalla wa Singida. Yeye anauliza, anasema, je, mke na mume wanapokuwa na dini tofauti, je, watoto ni wa dini gani? Mke na mume wanapokuwa wana dini tofauti tofauti, je, hawa watoto watakuwa ni wa dini gani? Ili swali nafikiri tunaweza tukatumia majibu ambayo tulikuwa tunamjibu dada Janet, yule wa Ifakara, ambaye aliuliza kwamba kuolewa na kijana wa dini nyingine kuna madhara gani? Sasa Salum naye anauliza, anasema, je, mke na mume wanapokuwa na dini tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ni challenge ama hiyo ni changamoto. Tunapokuwa tuna ndoa zile ambazo watu wanatoka kwenye makanisa ama dini tofauti tofauti. Changamoto ya kwanza inaanzia hapo. Watoto waende wasali kwa nani? Kwa baba ama kwa mama? Sasa mimi siwezi kukujibu kwa vile nionavyo. Mimi nakujibu kwa mujibu wa Biblia. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Korinto wa kwanza 7:12, ambapo panasema hivi: lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama sivyo, anasema kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Kumbe inapotokea katika hao watu wawili, mmoja anatoka kwenye imani sahihi, mmoja ameokoka, ila mmoja hajaokoka. Na hii ni kwa wale ambao ndoa zao walianza labda hawajaokoka wote. Ona? Sasa ikatokea bahati nzuri, mama ama baba akaokoka. Biblia inasema kwamba hawa watu wasiachane, maadamu mmoja kati yao ameokoka, watoto watatakaswa kupitia huyo mmoja. Sasa swali la ndugu yetu Salumu yeye anasema, je, tunapokuwa tuna dini tofauti, watoto watakuwa wa dini gani? Kwa mujibu wa andiko hili ni kwamba muangalie kati yenu nani ameokoka. Kumekuwa kuna mapendekezo kwamba mwanamke hana dini. Bwana, mwanamke hana dini. Hivi ni kweli mwanamke anaweza kukosa dini? Kwa nini akose dini? Yeye sio mtu? Kama ni mtu, maana yake na yeye ana dini. Na ndio maana tulipoanza ile swala la kwanza tumeona katika Wafalme sura ya 11, Wafalme wa kwanza sura ya 11, Suleimani anaambiwa asioe watu wa mataifa mageni. Maana Mungu alizuia taifa la Israeli kuoa ama kuolewa. Maana yake alizuia wanawake na wanaume wasioe wala kuolewa kwa hao watu wasiookoka. Kwa hiyo mtu asije akasema kwa sababu mimi ni mwanaume hata kama sijaokoka basi watoto watakuwa kwenye dini yangu. Mwanaume kubali kwamba kwa sababu hujaokoka watoto waende kwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu wameokoka. Hii ni kwa mujibu wa maandiko, anasema kama mmoja wao anaamini. Na kuamini sio kuamini tu, ni kumwamini Kristo, kumwamini Yesu. Anasema wasiachane. Inawapa faida gani? Anasema watoto wao huwa wanatakaswa kupitia huyu mmoja ambaye ameamini. Sasa nisaidie hapa kidogo, isije ikatokea kwamba mabinti na wavulana mnaonisikia ama mwanaume mwanamke yeyote unayenisikia ukasema kumbe naweza nikaolewa na mtu yoyote. Katazo lipo. Mungu amekataza watu wa mataifa kuoa ama kuolewa na watu waliookoka, amekataza. Maanake huu mstari unawazungumza wale watu ambao walioana wakiwa bado hawajaokoka. Sasa ikatokea mmoja wao ameokoka. Biblia inasema kwamba familia ile huwa inatakaswa kupitia huyu mmoja. Hata mume au mke anakuja kuamini kupitia huyu ambaye ameamini kwanza. Kwa hiyo usije ukasema basi naweza nikaenda nikaolewa ama kuoa mtu yoyote. Hapana, wewe katafute ambaye ameokoka. Olewa na kuoa ambaye ameokoka mwenzako. Lakini pia kwenye kitabu hicho cha Zaburi sura ya 112, Zaburi ya 112, Zaburi 112, 112 panasema hivi: Mstari wa kwanza na wa pili anasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Sasa kwa mujibu wa andiko hili pia halijaonyesha ni mwanaume ama ni mwanamke, ila anasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Umefahamu? Kwa hiyo ni kwamba tunapokuwa kwenye ndoa tuone katikati yetu nani ameokoka. Na kama ameokoka ni mwanaume, basi we mama kubali watoto wamfate baba. Na kama ni mama ameokoka, basi wewe baba kubali huyu mama abebe watoto wakafundishwe maadili. Maana anasema heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo ya Mungu. Wazao wake, yani watoto wake watakuwa hodari. Sasa hawezi kuwa hodari kama wanaenda dini nyingine ambao hawamchi Mungu. Kwa hiyo watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa, watabarikiwa na Mungu yani. Si kwamba watabarikiwa tu kwa sababu ni vile ambavyo huyu mama ama baba ambaye ameokoka atawafundisha watoto wake. Mungu akubariki sana mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV. Kipindi ni Darasani, na hivi ndio tunavyoendelea kudadavua kujibu maswali yako ambayo umetuuliza. Na wewe unayenitazama sasa hivi unaweza ukauliza swali lako kwa kupitia namba 0758 75 39 39, 0758 75 39 39. Tutayapata maswali yako na tutayajibu, na tunatamani tunapokuwa kwenye kipindi kama hiki wakaribishe na wengine ili kusudi wapate kujifunza pamoja na wewe. Asante sana. Twende swali lingine. Huyu bwana Salum nafikiri yeye tumemalizana naye kutoka Singida. Twende swali la tano. Swali la tano linatoka kwa dada yetu Sara Alturo wa Shinyanga. Yeye anauliza, anasema, je, ubatizo ni muhimu? Na kama ni muhimu, je, mtu akifa hajabatizwa huenda wapi? Anasema tarudia swali vizuri. Je, ubatizo ni muhimu? Na kama ubatizo ni muhimu, anasema na kama ubatizo ni muhimu, kama mtu akifa hajabatizwa haendi mbinguni? Asante sana dada Sara Tulo wa Shinyanga. Anataka kujua kama ubatizo ni muhimu. Na kama ni muhimu, je, mtu akifa hajabatizwa haendi mbinguni? Naomba niende kwenye maandiko. Haya maswali ni ya kibibilia, kwa hiyo lazima yajibiwe kibibilia. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Na tutasoma pia Marko sura ya 16 mstari wa 16, na tutasoma pia Luka 23 mstari wa 43. Tunaangalia umuhimu wa ubatizo. Na je, kama mtu akifa sasa, kwa sababu kitu kinapokuwa muhimu maana yake kinasababisha ama kinazaa kitu fulani. Sasa kama tumeagizwa tubatizwe, ikatokea mtu amekufa hajabatizwa, haendi mbinguni? Sara anataka kujua hivyo vitu. Nimesema tusome kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo, kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19.
Ambapo anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Kwa hiyo tunapokuwa kuwafanya wanafunzi, maana yake ni kuwapelekea neno la Mungu ama kuwapelekea Injili. Tunapowapelekea Injili wakaiamini, hatuachi hivi hivi. Kitu cha pili pale wanatakiwa wabatizwe. Na ubatizo, Yesu ndiye mwanzilishi wa ubatizo, hasa huu wa maji mengi. Alikuwa mwana wa Mungu, lakini ili kufanyika kielelezo akabatizwa. Sasa wakati anaondoka, anawaambia wanafunzi wake kwamba mwende ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, wanafunzi wa Yesu. Wakisha kuwa wanafunzi, msiwaache hivi hivi. Mnafanyaje? Mnawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo kubatiza ama kubatizwa ni agizo la Mungu, ni agizo la Yesu Kristo, na ndio maana yeye mwenyewe akafanyika kielelezo. Sasa kitabu cha Marko, nimesema Marko sura ya 16 mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Unaona kule Yesu anatuagiza kwamba nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, msiwache hivyo hivyo, muwabatize. Sasa hapa ni maneno ya Yesu anasema atakayeamini hiyo injili mtakopeleka na kubatizwa, akakubali pia na kubatizwa, ataokoka. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa kubatiza ni kwamba sio kitu kidogo. Yesu amekirudia mara kadhaa, anasema watu wanapomwamini yeye tusiwaache hivi hivi, tuwabatize. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Yesu lazima ubatizwe. Na hapa kumekuwa kuna maswali pia kwamba sasa vipi wale wanaobatiza watoto wadogo wanakuwa wale watoto wameaminije? Yesu amesema hivi, tukahubiri Injili. Mimi sijajua, labda kwa ufahamu wako, kwa uelewa wako, tunapohubiri Injili wanaoelewa ile Injili ni watoto ama watu wazima ambao wanaweza wakachukua maamuzi? Na ndio maana Yesu hata alipokuwepo duniani hapa hakuwahi kubatiza watoto. Alibatiza watu wazima. Watoto aliwabariki. Na kwenye makanisa ya Kipentekoste nafikiri tunafanya hivyo. Yaani watoto hatuwabatizi. Watoto wakizaliwa tunawapokea, tunawabariki kama Yesu alivyofanya. Tunawaombea kwamba Mungu awalinde, awatunze. Wakishakuwa wakubwa wakaamini Injili, maana na wenyewe ni viumbe hao, ni mataifa hao. Wanapoamini ndipo tunawabatiza. Kwa hiyo kubatiza ni nini? Ni agizo la Mungu, na tunabatiza watu wazima. Sasa hiyo wewe utajua kama ulibatizwa mtoto, utajua ulipobatizwa ukiwa mtoto ulimwamini nani? Kwa hiyo pamoja kwamba unakuwa umeuliza, na wewe basi jiulize kama ulibatizwa ukiwa mtoto, nani alikubatiza? Unakumbuka ulibatizwa kwa ajili gani? Kwa sababu kubatizwa kunakuja baada ya kuwa umeamini. Je, uliamini nini? Asante sana. Labda tuende kitabu cha Luka 23 mstari wa 43. Luka 23:43. Kuna vitu watafuta hapo. Swali bado liko pale pale kwamba sasa ikitokea mtu amekufa hajabatizwa. Maana sasa hapa nimesema umuhimu wa kubatizwa tu, nimesema kubatizwa, kubatizwa. Sasa ikitokea huyu mtu amekufa hajabatizwa, nini kinatokea? Ngoja nisome kwanza alafu nitaeleza. Maandiko yanasema hivi, Luka 23:43.
Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Yesu akamwambia, amini leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Huyu ni mwizi alosulubiwa pamoja na Yesu. Yesu alipokamatwa kwenda kusulubiwa, kulikuwa na wahalifu wengine wawili ambao na wenyewe walikuwa wasulubiwe, na eneo la kuwasulubisha ni moja tu. Kwa hiyo Yesu akasulubiwa katikati, mwingine kushoto, mwingine kulia. Sasa mmoja wao hatujui ni wa kushoto ama wa kulia, wakawa wanabishana na mwenzake kule. Yaani yule wa pili alijaribu kumdhihaki Yesu. Lakini huyu akamwambia, Bwana, sisi tunafanyiwa hivi kwa sababu tulikuwa wahalifu. Lakini Yesu hakufanya kosa lolote. Umeona? Sasa akamuomba Yesu akasema, Yesu unikumbuke. Ndio huu mstari wa 45 Yesu anamwambia hivi, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Maana yake unaenda kupata uzima wa milele. Na sio kwamba sasa anashuka saa msalabani ili akabatizwe. Kufa unakufa. Na utasoma mwisho wa hawa jamaa walivunjwa miguu wakafa. Lakini Yesu ameshamwambia utakuwa pamoja nami peponi. Ina maana hii kwamba mtu akifa amemwamini Yesu ila hajapata nafasi ya kubatizwa, anaenda mbinguni. Narudia tena, umemwamini Yesu, umehukumiwa kunyongwa, ukasema mchungaji, naomba uje uniombee, uniongoze sala ya toba. Tukaja tukakuongoza sala ya toba, na saa hiyo ukapandishwa kwenye kitanzi, wakakunyonga. Unaenda mbinguni kwa sababu umetubu dhambi zako. Umeona? Labda mtu anaumwa pia. Wengine inatokea, na hawa tumefanya huduma za namna hii mara nyingi, kwamba mtu anaumwa, anaona kabisa siwezi kutoboa, anasema watumishi wa Mungu waje waniombee. Tukimpa sala ya toba na akafa, anaenda mbinguni. Kwa hiyo dada yangu nani huyu anaitwa Sara, Sara Lutulo wa Shinyanga, aliyeulizwa kwamba umuhimu wa ubatizo na ikitokea mtu hajabatizwa na akafa anakwenda wapi? Inategemeana. Usibaki kanisani umekulia humo hutaki kubatizwa, kwa sababu kuna mwivi aliendaga mbinguni, amini alienda peponi bila kubatizwa, wewe ukashika hiyo hiyo. Yesu ameagiza ukimwamini Yesu ubatizwe. Mungu akubariki sana. Twende swali lingine. Ndugu mtazamaji wangu wa Habari Maalum TV, kipindi ni Darasani, mahali ambapo tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza maandiko, tunajifunza mambo ya kiimani. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu, na kama una swali usisahau kutuma kwa namba 0758 75 39 39. Twende swali lingine, swali la 6. Huyu ni Kasale Nswima wa Tegeta, Dar es Salaam. Anasema, je, ushabiki wa mpira ni dhambi? Ushabiki wa kushabikia mpira timu yoyote, wewe ni mshabiki wa Manchester United, wanajiita mashetani wekundu, au Chelsea, wanajiita the Blues, au Simba mnyama, au Yanga, sijajua AKA ya Yanga ni wanajiitaje. Anasema ni dhambi kuwa shabiki? Sasa ngoja nikuonyeshe, hatuna majibu ya moja kwa moja kutoka kwenye Biblia kwamba mtu kuwa shabiki wa mpira ni vibaya. Isipokuwa sisi kama wanajamii ambao tumezungukwa na mashabiki wa mpira, tumekuwa tukiona vitu ambavyo tunaanza kuona kwamba kumbe ukiwa mpenzi sana wa mpira kunazaliwa vitu ambavyo havifai. Watu wana inafikia mahali mtu anasema kwamba naweka mke wangu rehani, Iwapo kama timu yangu itafungwa, mke wangu achukuliwe. Sasa huko ni wapi? Ama mtu inafikia mahali fulani anaweza asiende ibadani kwa sababu timu yake inacheza. Hivyo ni viashiria vibaya vya mambo ya kiimani. Kwa hata kama tunaweza tukakosa moja kwa moja mstari, lakini mimi nimetumia ule mstari wa Warumi sura ya 12 mstari wa 2 nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu mpate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Umeona? Kwa tusifuatishe sana. Dunia kweli inapenda mpira, lakini kwa wale ambao ni watoto wa Mungu tusipende sana tukapitiliza. Na niende swali lingine, kimbie kimbie kidogo. Oh. Sawa sawa. Tuende swali la mwisho tumalizie, tufunge hapo. Na swali hili ni la dada nani? Ni la ambao ni swali la 7. Yeye anasema huyu ni nafikiri ni huyo huyo, ana maswali mawili bwana Kasale. Yeye anasema, je, kuweka picha ya mchungaji au kiongozi wa kanisa kwenye bango la kanisa ni vibaya? Kuweka picha ya mchungaji wa kanisa kwenye bango la kanisa ni vibaya? Sasa swali linakuja hivi, sisi wote tunatakiwa kumtangaza Kristo. Tunapokuwa tumeweka picha yako pale kwenye bango, tunamtangaza nani? Si unaelewa? Kwa sababu hata haya mabango, ngoja niwaambie watazamaji wangu, haya mabango huwa yana maana. Ukiona wameweka bango la labda la Aslay, wanamaanisha Aslay atatumbuiza hapa, atatoa burudani hapa. Kwa hiyo tunamtangaza nani? Aslay ama Diamond. Umeona? Ehe. Sasa tunapokuwa tumeweka picha ya wewe pasta kwenye bango la kanisa, tunatangaza kanisa ama tunakutangaza wewe? Kwa hiyo huyu bwana nani ni Kasale, nimalizie tu kwa kusema sio vizuri. Sio vizuri kuweka picha kwenye mabango ya kanisa. Ndugu yangu mtazamaji mpendwa kabisa wa TV yetu ya Habari Maalum, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi tangu tumeanza kipindi hiki. Tutaendelea tena Jumatatu ijayo, na Jumatano pia kunakuwa na marudio ya kipindi hiki kama hiki. Kama utakuwa umekosa leo, basi karibu tena siku ya Jumatano kuiangalia marudio. Ulikuwa pamoja nami mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa maandiko, naitwa Samuel Charles Mbeti. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Bye.